Mimi naamini uchawi upo. Nisije nikasema bwana vijana tuachane swala la kulogwa, wakati kuna mtu kule alilogwa akaenda kwa mganga, kazunguka hospitali hajafanikiwa, kaenda kwa mganga kapona.
Na akafanikiwa.
Kuna watu mwanangu wana hela, wajinga wamekaa kuharibia ndoa za watu, furaha za watu. Kaka nimechika mchana kweupe.
Muongo.
Sasa mtu kadula makabila. Ni mtu
Dulla Makabila akasema ana waganga karibia 70.
na ni aigizi pale brother. Dulla Makabila aigizi kabisa, ni kweli akifanya akikoa tu Makabila kwa kilinge hiki cha Bagamoyo. Akiosha tu upele, mbona pole sielewi kilinge cha Tabata.
Una
Ukitaka kuishi maisha ya tabu, karaha, mateso, kama maisha ya kuishi kwa uhuru kijana, oa. Baba kwa sababu gari katoka kijijini Tunduru Msumbiji huko kaja, mwanangu ukichoma gari nakupa lazi babangu.
Jo, mtazamaji wa Radio 7, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Pablo Mlatini. Hii ni exclusive interview. Niko na mwana ambaye kuchekesha yupo, kwenye ngumi yupo, kikubwa riziki patikana. Naitwa Mkali Wenu, tuko naye hapa kupiga na story mbili tatu, kujua mikakati ikoje. Tarehe 21 anapambana bwana, dondoka tena kwenye ulingo kuhakikisha kwamba anaendeleza rekodi yake ya kutembeza kichapo kwa yoyote ambaye anamsogelea. Mzee, nakwaje?
Anaitwa Pablo Martin. Bwana Pablo mwanangu bwana, tulitoka kwenye kampuni fulani hivi na ndugu yangu Pablo Martin.
Kitambo sana mzee.
Sana brother, niambie kangu.
Shwari. Bwana, maandalizi kwanza kuelekea tarehe 21 unapambana mzee, akoje?
Maandalizi mazuri, maandalizi mazuri kama ulivyokuja omba, umekuja maliza kufanya mazoezi. Kwa sababu mwanangu maisha magumu ndugu yangu Pablo. Kwa maisha magumu na sasa hivi wajomba mali wanazidi kuongezeka, kwa hiyo usipokaza mwanangu lazima ukaze. Mimi nisema tu yani maisha yakinipiga sitaki kufa bila kumiliki gorofa, bila kumiliki hata milioni 900.
Kwenye ngumi litapatikana gorofa mkali?
Inshallah brother, kwa sababu no one know about tomorrow, hakuna mtu anajua kesho yake mwanangu. Tuna macho makubwa, tunaona mbali, lakini tunaweza kuiona kesho mwanangu. Kokote unapoona fursa, kama mwanangu mabondia wapi Uarabuni huko hapo Saudi Arabia brother. Watu wanapewa mpaka dola milioni 700, dola bilioni 1, just imagine mwanangu.
Kwa ngumi tu.
Nikipata tap, nikipata dola nafasi kupata hata dola milioni 50.
Urudi nchi hii wewe, usitake kuniambia kama utaendelea kukaa kweli TZ mzee.
Tekniki zako.
Hamna.
Ukipata nafasi ya kwenda Ulaya urudi.
Kurudi itakuwa ngumu.
Kwa hiyo unajua sometimes nchi yetu Tanzania ni nchi nzuri sana kwa enjoyment, kwa free, ukiwa mpambanaji ukijipata kimaisha. Nchi zingine ni nchi ambazo zina of course zina ladha zao na thamani, lakini sio kama nchi ambazo zina uhuru kama huku. Huku mwanangu kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana.
Na ndio maana unakuta hata wachezaji nani wakichezea nchi kutoka mataifa mengine tu wanapangangania
Sasa unaona kama kina Morrison kacheza Simba, kacheza Yanga, sasa hivi kaenda sijui Ken Gold sijui wapi anapangangania. Wakina Chama amezunguka huko amerudi. Wakina Maelo tenda, yani wengi. Kwa sababu gani? Huku kuna vitu vingi, madem bure.
vitu vyako sasa.
Vitu vyetu.
Hamna, sio kweli.
Vitu vizuri. UTI, yani kuna kila kitu. Kwa hiyo ni kitu fulani ambavyo wasanii wetu wazuri, mwanangu anajua mahaba. Tena wachezaji sijui watu wa nje ndio wadada zetu wakipata watu wa nje wanafanyia vitu vya ajabu ambavyo sisi wa ndani hatufanyiwi. Kwa lazima
Wanasema wana perform kimataifa.
international, yani kama kwenye mpira wanataka hela ya goli la mama. Au kama kwenye ngumi nasema wanataka knockout ya mama. Kwa hiyo madada zetu wanatendea haki kweli kimataifa.
Umemzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Ni mwanamichezo, ni anasupport sana michezo na ni moja ya watu ambao wanaendelea kuweka alama siku baada ya siku kwenye michezo. Nafasi ya mama unaionaje kuelekea 2025? Anaweza kweli akachukua tena nchi hii mama kwa hiki anachokifanya kwa vijana? Nani wa kumpinga mzee?
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nasema mitano tena kwa sababu mama yetu Rais Samia akafanya vitu vizuri. Unajua ni mwanamke lakini akili yake ni zaidi ya mwanaume, yani mara tatu kama sio nne. Mtulivu, hana hekima mama yetu Mama Samia, ana huruma, ni mtu ambaye anasupport. Just imagine rais ambaye anasupport mpaka ngumi, anasupport kila aina ya michezo, anasupport wasanii, yani anasupport kwenye kila sekta ambayo kijana anapata riziki. So mimi na mizani kama mimi mwenyewe ingekuwa amri yangu ningesema tu hela za kampeni hizi hata zisitumike, zifanye tu maendeleo mengine, kwa sababu nani kumpinga Rais Samia? Mimi mwenyewe kwa amri yangu katiba ingebadilishwa tu, mama bwana awe tu rais milele mpaka Mwenyezi Mungu atakapomchukua. Mimi hapa kwa amri yangu mkali bwana, unatakaje? Bwana kina Lissu bwana, msubirini kwanza bwana, sijui kina Mbonyi subirini bwana, Mama Samia bwana, nchi yako mama, tupeleke unavyotaka. Mpaka mwanangu rais nani Samia, mjukuu wangu rais nani Samia, Mama Samia anafikisha miaka 120, rais anafanya vizuri. Mama Samia
Maana tulikuwa na baba wa taifa, sasa tumempata mama.
mama wa taifa.
Kwa hiyo hakuna haja ya uchaguzi.
Hakuna haja ya uchaguzi. Rais Samia Tu miaka yote. Ana sisi tunaishi tuna enjoy. Bwana mama tumekwama, mama nani kama mama?
Lakini Mkali, tumeona baadhi ya wasanii comedians kibao tumewaona Dodoma. We mzee umekuwa sana unakaa Dar es Salaam. Hizi fursa zinakupitaje? Au jina la Mkali likitaka kutokea tu bwana achana naye huyo. Hii imekaaje?
Oye wacha hamna sometimes maisha yanahitaji line up, alafu chengine unajua kama ukihitajika utaitwa. Hiyo kauli mimi naiheshimu sana. Ingawa kuna watu hawahitajiki, hawaitwi lakini wanajipeleka. So mimi muoga sana kujipeleka kwa sababu kila kitu, kila sehemu kuna protocol. Ingawa sio kila msanii anaenda kule anaitwa, lakini mimi naheshimu sana protocols bro. Mimi hata sehemu hawezi kunikuta tu nimeenda sehemu kokote kule bila mtu kuthamini uwepo wangu. Na naona mimi nafasi yangu ndogo, lakini naiheshimu nafasi yangu. So huenda kuna sehemu ambako sihitajiki. Nikihitajika sehemu ambako nahitajika utaniona tu Pablo. Kama wewe umehitaji, umekuja home tunafanya interview kama hivi. So lakini kwenye mchango wa kimawazo na kuona umuhimu wa mtu naona. CCM mfano kama Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinafanya vizuri, viongozi wao wanafanya vizuri, Mama Samia rais wetu anafanya vizuri. So support yangu ni kama hivi kuzungumza, kupata nafasi na mimi interview watu wengi wataiona, ambao wanakubali ninachokifanya. Hata kwenye uchaguzi wanasema bwana, kula ya tiki kwa mama yetu Rais Samia.
Kwa Mama Samia. Bwana Mkali, toka useni machozi ya kupiga piga mikwala mzee, mama mtu mposti tena au ndoa chali?
Ndugu yangu, kuna sio na nyumba umekuja kuna mtu umekuta mwanamke hapo.
Nimeona mzee, nyumba tupu kabisa.
Hamna chochote. Kuna watu mwanangu wana hela. Wajinga wamekaa kuharibia ndoa za watu, fulatu za watu. Kaka nimechika mchana kweupe.
Muongo bwana Mkali.
Wangu, kiumbe kinachoitwa mwanamke bwana, hasa wanawake wetu ni wanawake ambao atakwambia nakupenda, lakini usiamini nakupenda yake. Kwa sababu sasa hivi asilimia 99 wanawake wanathamini sana kitu kuliko utu. Umeona bwana? Pablo, mimi nakwambia kwa mwanamke wako akipata tu nafasi ya kukaa na mtu ambaye anampa hela mara ya kwanza, komba laki haumpi wakati unaotakiwa.
Ndio.
Akipata mtu anampa laki 50,000, ya mwanangu. Chana.
Unasaulika chapu.
Yaani ni kweli sio pengine. Inawezekana Diamond kuna ngoma katoa. Siwezi sema kitandani sijui ni nini labda. Yaani kitandani sio kitandani, kitandani hapana.
Hujachika kwa ajili ya kitanda mzee.
Labda vitu vingine. Kwa hiyo hao ndo wanawake mwanangu. So najifunza mwanangu, ninavyonyodoka hivi. Sio tu mazoezi kakaangu, mapenzi yananitesa vipi?
Kaka unaumwa ugonjwa ambao hauna dawa.
Mapenzi hayana dawa hatibiki. Kwa unacheka unatabasamu lakini kuna kuputika. Kingi kusahau nitanenepa tu kakaangu pa.
Vijana ambao hawajaoa wanatamani kuingia kwenye ndoa, ukiwaambia uwashauri, unawashauri nini?
Nitaambia tu asijichanganye kwa. Ukitaka kuishi maisha ya tabu, karaha, mateso, kama maisha ya kuishi kwa uhuru kijana, oa. Baada mimi nimeoa sijafikisha, mimi nimeoa niko na miaka sijui 21, sijui 20 ngapi kwa nilivyojichanganya hapo kakaangu. Kwa nimeoa mdogo, afu mambo awe. Baba ukioa yaani ukioa unakuta kama sijui nikwambiaje, sio Pablo. Wewe umeoa Pablo?
Umepigwa mama mkanye mwanao.
Pablo umeoa?
Mimi niko single kabisa.
Kaka, hiyo kabisa usiache.
Nishikilie hapo hapo.
Hiyo single kabisa.
Nishikilie hapo hapo.
Hiyo kameramani mdogo wangu. Oya Arda sijui nani. Hiyo single kabisa zingatie.
Bwana washauri kabisa vijana kuchukua jiko.
Mi mpaka leo kikweli sipo na mahusiano, sipo na mahusiano na sifikiri kuwa na mahusiano, ila na marafiki zangu tu wa kike ambao tukikaa nao sometimes wakiamua kunibariki, wanibariki, tunaishi nao, wao wanaenjoy, wanakuwa wepesi na mimi naenjoy na kwa wepesi, tunaondoka, wao wanakuwa na watu wao na mimi nabaki kuna usingo, lakini sio kama na mahusiano permanent hivi. Wanawake hawaeleweki brother. Mwanamke anaweza akasafiri hapa kaondoka, bwana nenda sehemu fulani kutembea. Ukipata nafasi ya kushika simu yake, message unaweza kukutana nazo, unasema hichi ni nini? Kwa hiyo mapenzi mimi bwana siyapi kipaumbele tena katika maisha yangu.
Sasa hivi mwendo wa kutafuta mkwanja tu.
Sasa vitafute tu hela. Ukishakuwa na hela mwanangu, ukishakuwa na hela mwanangu, hata yani ukishakuwa na hela nyingi mwanangu, hata nguvu za kiume zinaongezeka. Lakini kama huna hela mwanangu, unakaa kama hivi mwanangu.
Unakuwa mnyonge.
Kwa mnyonge Pablo brother.
Bwana, trending bwana, baada ya Gozbert kuchoma ndinga yake, watu wakasema jamani anayefuata Mkali, kwa sababu Mkali naye alipewa chombo. Mzee, chombo yetu tutachoma au liwalo na liwe tu, lakini sisi tunakomaa nayo.
Kwa unaona kuna sura ya kuchoma chombo hapa.
Soje tulipata kwa kuungaunga.
Wewe kaka, maisha hatuko hivyo, unajua tuko katika familia ya kimaskini brother. Mwenyezi Mungu anakuletea riziki kwa njia tofauti tofauti.
Sure.
So akuletea riziki kwa njia hii alafu ipuuze, utakuwa you're not okay by the way. So mimi siwezi kuchoma gari. Gari alinipa baba yangu wa kiroho, Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Jodevi, balozi wa amani, nabii mkuu wa dunia nzima, alinipa gari. Niichome kwa nini?
Hapana,
Hata sheria za nchi zinakataa.
sio sheria tu ya nchi, hata sheria kwanza ukoo wangu mimi utaniwaindi. Ndio gari ambayo wanaitegemea ukoo mzima.
Mama akiumwa, mjomba, shangazi wachukuane umo umo.
Simuona mkuta babangu mzazi yule. Baba kwa sababu gari katoka kijijini Tunduru Msumbiji huko kaja, mwanangu ukichoma gari nakupa lazi. Babangu mzazi. Na mamangu baba sichomi.
Familia haitaki kabisa kusikia hizo habari mzee.
Baba familia zitaki. Ambia nyota ndo nini? Nyota ndo nini?
Na baba yupo huko chini ya uangalizi.
Baba unasema babangu kaa pale Mafia yule kaka tu. Soja ya zamani anasikilizia. Choma nikuonye, choma nikuchome. Wala hadi jiko lile. Ambia mwanangu ukichoma gari na kuchoma kwenye jiko lile na kukaanga.
Na kukaanga pa. Bwana, lakini mzee, hizi stori za kuchukulia na nyota wewe unaziamini au unaona gani stori tu za kusogeza masaa kijiweni?
Hiyo sasa unajua swala la kuchukulia, unajua swala lote ambayo inazungumzwa atulioni kwa macho ya kawaida. Au ni masuala ambayo ya kiimani sana brother, au ni masuala ya kiimani. Tunasema wote tunaamini Mungu yupo.
Sure.
Lakini hakuna aliyemsikia wala kumuona. Umeona bana? Kwa hiyo tunasema usiamini usichokiona wala kukisikia isipokuwa Mungu tu. Kwa hiyo Mungu ni watu wote binadamu tunatakiwa tuamini kwanza Mwenyezi Mungu yupo. Alafu vitu vingine ni maamuzi, uamini au usiamini. Kama kulogwa, kuna watu wengine hawaamini kabisa kuna uchawi upo.
Sure.
Na wanaishi maisha fresh, mwanangu haambii kitu.
Na kuna wengine wanalogwa kila kukicha.
Kuna wengine wanaamini mwanangu uchawi upo. Mtu anakoa, mwanangu huyu Pablo nimelogwa.
Nimelogwa.
Umeona? So hizo imani. Kuna watu wengine wanaumwa tu magonjwa ya kawaida, waende hospitali mwanangu na wanapona kabisa. Yaani kuna mtu mwingine mwanangu anapata ajali anagonga na pikipiki. Unaona kabisa mguu, mwambia hapana, huyu nimelogwa. Kwa imani anafanya dawa zake za kienyeji mpaka anapona mwanangu brother, au zamini. Na kuna mtu mwingine anapata ajali ambaye sijalogwa na hospitali, anaikuwa ogo hivi na hivi anapona. Kwa hizo ni swala zima la imani. Kwa hiyo kwenye swala zima la kuamini kwenye nyota, kila mtu ana namna yake anavyoamini. Kuna mwingine anaamini kweli swala la kushukia na nyota ipo, mwingine anaamini. Kuna wengine kama sisi, mimi siamini kuhusu swala la nyota kwa sababu mpaka na kwa mkali wenu sikueta kuna sehemu kupewa nyota au kuongeza nyota. Ni sometimes ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu Pablo, Tanzania, nizungumzia Tanzania, kuna watu wengi sana, kuna watu zaidi ya milioni 60 sijui ngapi. Mpaka Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya kuwa wewe mkali wenu unajulikana hata kwa watu 60 tu au hata kwa watu 1000.
Hata kama ungetumia ndumba, Mungu angekataa, angekataa.
Mwenyezi Mungu angetanga mimi ingekupa unaanza kutoka ningekupa labda naenda kwa waganga mfano au nataka kufanya kitu gani, ukweli sio pingika. Alafu ndio kipindi naenda kwa waganga hiyo, alafu nimekuwa mkali wenu. Ningesema da kweli natakiwa nifanye vitu. Lakini mimi natoka niko timamu pale mama Shula muuliza utimo sasa niko nimekaa. Mimi niko na Bible brother, niko na Rozari na sai tu hivi na hivi mpaka nakuwa mkali wenu. Sio kwenda kwa mganga.
Kwa hiyo vijana tuachane na stori za kulogwa. Turudi.
Tusiachane. Tusiachane. Yaani kusema kuachana kidogo kwa sababu uchawi upo. Mimi naamini uchawi upo.
Ndio.
Nisije nikasema bwana vijana tuachane swala la kulogwa wakati kuna mtu kweli alilogwa akaenda kwa mganga, kazunguka hospitali hajafanikiwa, kaenda kwa mganga kapona.
Na akafanikiwa.
Mtu kama watu wanaofala nini?
Tunaona mkali kapagawa.
Huyu mkali kapagawa.
Huyu mkali sasa ndo kalogwa.
Sasa mtu kama Dulla Makabila, mtu kama yeye, sasa mtu kama Dulla Makabila. Ni mtu
Dulla Makabila akasema ana waganga karibia 70.
na ni aigizi pale brother. Dulla Makabila aigizi kabisa, ni kweli akifanya akikoa Dulla Makabila kwa kilinge hiki cha Bagamoyo. Akiosha tu upele, mbona pole sielewi kilinge cha Tabata.
Unataka kuniambia hata yale mafanikio aliyotuonesha juzi Instagram waganga wamechangia kwa asilimia kubwa.
Sasa umeona hicho kitu cha Dulla Makabila, ukienda kumhoji kuhusu mafanikio yake, atakwambia mwanangu waganga wangu wanachangia. Sasa mtu kama Dulla Makabila tumwambie usiamini kwenye kuloga, atakuona uko sawa, mkali kishaanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ni kwamba kila mtu aamini imani yake. Imani mafanikio ni imani ni kama mafanikio. Kila mtu ana njia zake. Usije ukakae pub wewe ni mtangazaji eti ukakaja kwa kumsikiza Bakhresa alivyofanikia.
Alianza kupiga viatu dawa, posta sijui.
Upoje njia. Akati wote hawezi kupiga viatu dawa, unajua kushika mic na kutangaza. Umeona njia za mafanikio.
Sure mzee.
Kwa hiyo kila mtu ana Diamond alivyofanikiwa pale, hawezi kukaa sasa Diamond kufanikiwa kwake ukaanza kusema sijui hivi na hivi, kila mtu ana mafanikio yake. Naomba nipokee simu ya mtu mzito sana.
Haina nao.
Dasha Mimu.
Ngua.
Mimi tena nazingua Dasha Mimu. Wakati nimekwambia mimi niko nyumbani Goba muda wote hapo uje. Wewe umeona ndogo umetoka, mimi tangu asubuhi nimekaa nazingua tena dadangu.
Wewe nije Goba, tume Muhammad kwa Goba kama unaenda nani Kibaha.
Mimi niko Goba hapa njia nne nimekaa na mdogo wangu nimeita tumekaa hapa niko na Pablo Mlatini tumekaa tunakusikilizia wewe uje. Hatujala tangu asubuhi tunasikia bosi uje tule, tushuti na tule.
Wewe nije Goba, nikije Goba sasa hivi hapo.
Njoo Goba ndo kurudi wapi? Njoo Goba njia nne.
Abebe na fungu la samaki.
Ah wewe njoo nafungua samaki, wewe anakuja nakula vizuri.
Napanda wapi?
Wewe unatokea wapi?
Mimi niko Kinondoni.
Unataka unatumia usafiri gani?
Si daladala.
Ah, unapanda daladala. Sasa daladala sijui nakuelekezaje kwenye daladala eti.
Aende makumbusho.
Dada kwenye daladala sasa hapo upo Kinondoni? Kinondoni hapo panda gari hadi Kawe.
Au Makumbusho, au unachukua gari ya Mbezi unashuka Mbezi nje, si ndio?
Ndio.
Magari ya Mbezi yanayopitia Goba unashuka njia nne. Goba njia nne.
Ah, hapo naye mwambie tajiri aingize hela.
Mwambie tajiri aingize hela.
Ah, siji huko bila hela.
Sawa.
Mimi kula.
Sawa.
Bwana Mkali, tumalize damu yangu.
Naam.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wamekuzoea kwenye comedy lakini vile vile wamekuona kwenye ngumi. Mashabiki zako tu kwa ujumla unawaambia nini? Na tarehe 21 mzee una pambano, na vile vile wale kwenye comedy wana maswali mengi wanauliza, umeiacha?
Mengi. Yani comedy na maswali mengi. Comedy is my life brother. Sometimes kama maisha yako yana changamoto basi jua ndio changamoto mwenyewe. Mimi naamini kwenye kijana yote mpambanaji, mtafutaji, hakuna kijana asiyepitia changamoto. Sometimes unakaa mpaka unang'ata meno wewe. Changamoto za kimaisha zinakukumba. So sisi tunapambana kwenye kutafutaji tofauti tofauti Pablo brother. Mimi ni comedians by nature, napenda comedy, napenda kuigiza. Lakini pata fursa kwenye ngumi kakaangu, kuna hela, kuna milioni 20, milioni 5 niziache.
Sio rahisi.
Alafu kwenye ngumi hakuna mtu maarufu ambaye anaweza kahamasisha kwa sababu bwana anajua zile. Mimi natamani nionyeshe watu kwamba anything can possible under the sun. Yaani chochote kinawezekana chini ya jua. Kutoka kwenye uchekeshaji mpaka kwenye ngumi hapo nikafanya vizuri inawezekana. Lakini kwenye comedy nafanya ingawa nikutana na changamoto za mbili tatu, vifaa vyangu vilibiwa hivi na hivi. Lakini comedy mwaka 2025 nakuja inshallah nitakuja kufanya vizuri sana. Kwenye YouTube nitafanya vizuri sana, watu wengi watafurahi, watasema da, this is the meaning of Mkali wenu. Sasa kwenye ngumi nishajifunza miezi kadhaa na nimeiva kakaangu.
Tusijichanganye.
Pablo wewe nakuruhusu mdogo wangu kafanya ugomvi, alafu piga tu blaza Mkali tayari sharibu.
Unataka kuniuza eh?
Au kimbilia huku mimi nipo.
Sio kweli unataka kuni. Bwana, mimi naitwa Pablo Mlatini, nilikuwa na mkali wenu bwana. Tumepiga story mbili tatu za kimaisha, sanaa yake kwa ujumla. Tarehe 21 anapambana na naamini kupitia yeye vile vile utakuwa umejifunza kitu. Ukishakuwa kijana kama hauna changamoto basi jua wewe ndio changamoto mwenyewe. Chukua hiyo kutoka kwa Mkali. Mimi naitwa Pablo Mlatini, once again nyuma kamera ni Mutra. Hii ni Radio 7. Tufuatilie Instagram, Facebook pamoja na Twitter na YouTube. Pale YouTube unatakiwa subscribe alafu turn notification kuendelea kupata madini, kwa sababu Radio 7 ndio sehemu yako sahihi ya wewe kupata burudani na exclusive zote za town.
Radio 7 Voice of Swahili.
Radio 7.
Voice of Kiswahili.